Kutoka mlango wa 7 tunaanzia pale 13 hadi 25. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize kama Bwana alivyonena. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini. Nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye. Na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Nawe umwambie Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Na hao walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuka kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake. Na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Nao hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, Wamisri wasipate kunywa maji ya mtoni. Na ile damu ilikuwa katika nchi yote na Misri. Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hakuwasikiza kama Bwana alivyonena. Farao akazunguka na kuingia nyumbani mwake, wala hata hilo hakuliweka moyoni. Wamisri wote wakachimba chimba kando ya mto ili wapate maji ya kunywa, maana hawakuweza kuyanywa yale maji ya mtoni. Zikatimia siku 7 baada ya Bwana kuupiga ule mto. Na hili ndilo neno la Bwana. Warumi mlango wa 9 tukianzia 14 hadi 24. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba, nilikusimamisha kwa kusudi ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Na sivyo, ee binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Ni nani basi akiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na Kudhihirishwa uweza wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari kwa uharibifu, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyotengeneza tangu zamani vipate utukufu. Sisi aliotuita si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tuombe. Nanyenyekea kwako Bwana majira haya, nimekuja Bwana kusikia kutoka kwako ya kwamba Bwana nenda pamoja nasi kuanzia mwanzo hata sasa. Bwana, tunachoomba ni kwamba kubali kunena nasi katika majira haya, kwa kuwa Bwana tumekuja tukitamani kukutana nawe, na kwamba Bwana mioyo yetu iwaze kusikia kutoka kwako. Nachoomba ni kwamba Bwana nena nasi kwa sauti tunaweza kuielewa, na kwamba maisha yetu Bwana yapate kibali mbele za uwepo wako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kushirikiana neno la Mungu ile ambalo amekusudia leo. Katika somo letu la pili tumesomewa kutoka Warumi mlango ule wa 9 fungu la 14 hadi 24. Alafu pia tutasoma kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 7. Tutapata habari za mtumishi wa Mungu Musa akiwaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani kuwapeleka nchi ya Kanaani. Katika sehemu ambayo tumesomewa, napenda nipeane ujumbe wa kichwa cha ujumbe wetu wa leo ya kwamba rehema na uwezo ziko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome huo mlango wa 9 fungu lile la 14. Neno la Mungu lasema, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumie. Bali kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala kwa yule apigaye mbio, bali yule arehemuye, yani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maneno ambayo Mungu ameyanena hapa ni kwa kuwa alikuwa amewahurumia wana wa Israeli katika mateso aliyokuwa nayo katika mji ule wa Misri, wakiwa wamesononeka chini ya mfalme Farao. Mungu akaona vyema atafute mtumishi wake Musa aende ili akaweze kuwakomboa kutoka utumwani. Lakini wakati ameenda kuomba ya kwamba Farao awaruhusu, katika ile somo la kwanza ambayo tulipata katika Kutoka mlango wa 7, alipoenda Musa kuomba ruhusa ya kwamba wana wa Israeli wapewe ruhusa ya kwenda kumtumikia Mungu, huyu Farao akawa na moyo mgumu, akawa ni mgumu sana kuachilia wana wa Israeli. Na kwa kuwa aliufanya moyo wake kuwa mgumu, na Mungu akaona anataka watu wake wakamwabudu, basi akaongeza ugumu katika moyo wa Farao ili kwamba ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Ugumu aliofanya kwa moyo wa Farao ni kwamba kwa kuwa alijiona akiwa ni mkuu, anatawala, na hawa mateka hakuna vile wataweza kuondoka kwenye mikono yake, basi akawa na moyo mgumu, akazuia kwamba Mungu wale watu wasiondoke mkononi mwao. Unajua, mara nyingi mtu anapokuwa ni mateka wa mtu, basi huyo mtu huwa ana sauti juu yake. Basi wakapita mateso mengi wana wa Israeli, wakawa wanafanya kazi ngumu, wakawa wanachoma matofali, wanapiga matofali, wanapasua kuni, wanatumiwa kama punda. Lakini Mungu akawatizama, akaona ni vyema kuwaonea rehema wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mwenyewe kupitia Musa akaomba ruhusa kwa Farao ya kwamba wana wa Israeli watoke katika yale mateso. Lakini Farao moyo wake ulipokuwa mgumu, Mungu akataka kujionyesha yeye kuwa Mungu, akataka kwa lazima na kwa uwezo alio nao akaweze kuwatoa wana wa Israeli. Nasoma juu ya mapigo ambayo Mungu aliyapatia Farao, mapigo 10, maji yakageuka kuwa damu, kukawa na inzi kila mahali, vyura wakajaa, kukawa na nzige. Na pigo la mwisho Mungu akalifanya kwa taifa la Misri ni kumharibu, kumuua mtoto wa kwanza, watoto wa kwanza wote waliokuwa hai katika mji ule wa Misri, ikiwapo mtoto mmoja wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya hivyo, basi ikatokea akawapatia ruhusa sasa waende wakamwabudu Mungu wao. Lakini haikuwa hivyo tu, kwa sababu aliwachukua kwa ni mateka wake, hakutaka sana kuwaruhusu waende. Akawaambia, enendeni nyinyi watu wazima, lakini wengine muache. Musa akasema, hapana, tunaenda kuabudu Mungu pamoja na ng'ombe zetu, naenda na wake wetu, naenda na watoto wetu, naenda na punda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakutabakishwa kitu hapa, tunaenda sote. Walipokuwa wakielekea, Farao akawa na machungu tena, akaona awafate akaweze kuwaregesha. Lakini tunasoma jinsi alivyofanyiwa Farao, yeye na jeshi lake wakatumbukizwa baharini. Mungu anataka kuachilia rehema kwa watu wake, na haijalishi anayeweka kizuizi atakuwa anapigana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakayekuwa anaweka kizuizi kwa mpango wa Mungu, basi huyo anapata mapigo kutoka kwa Mungu. Nasoma katika Kutoka mlango wa 10, fungu la kwanza na pili, tuone jinsi Mungu alivyofanya moyo wa Farao kuwa mgumu na kwa nini. Neno la Mungu lasema hivi: Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, kwa kuwa mimi nimeufanya moyo wake mzito, nipate kuonyesha ishara zangu hizi kati yao, nawe upate kusema masikioni mwa mwanao na masikioni mwa mjukuu wako, ni mambo gani niliyotenda juu ya Misri na ishara zangu zilizofanyika kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ilikuwa ni kwamba aweze kuonyesha nchi ya Misri ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kuabudiwa. Ukifuatilia sana, wana wa Misri walikuwa na miungu yao, walikuwa wanaabudu. Katika kusoma nimegundua ya kwamba walikuwa na Mungu, walikuwa na muabudu Mungu aliyeitwa Iset, Mungu wa ulinzi, ambaye pia waliamini kabisa ni Mungu aliyekuwa mzao wa Farao. Yaani ile laini ya kifalme, huyo ndio aliyeamua nani azaliwe, nani akuwe mfalme katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Waliabudu miungu hiyo, wakaabudu hata Mungu anaitwa Horus, ambaye ni Mungu wa mbingu. Yaani walikuwa naabudu Mungu miungu yao wakifanya kwamba iko bora. Mungu kwa kuwa yeye anasema hata ushiriki utukufu wake na yeyote, akatizama wana wake Israeli wako chini ya Farao wanateseka, akasema nitaenda kujionyesha kwa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Akajidhihirisha Mungu kwa uweza wake. Mapigo aliyaona Farao na nchi ile ya Misri basi alikuwa ni makuu mno, hata ikafikia kuachilia wana wa Israeli ili wakaende kumwabudu Mungu. Anataka kuabudiwa yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akaruhusu uweza wake ukashuka kupiga ngome ile ya mfalme Farao ili aweze kuachilia wana wa Misri, wana wa Israeli. Ahimidiwe Mungu kwa sababu alipopiga hiyo ngome ya Misri waliokuwa wanaabudu miungu mingine, alitaka pia kuonyesha ya kwamba yeye ndio anayestahili kuabudiwa, ya kwamba awaonyeshe wana Misri na Waisraeli pia wajue ya kwamba ndiye Mungu pekee wa kuabudiwa, naye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akalitenda hilo ili watu wamrudie. Katika kuabudu miungu, nilikuwa nikisoma Zaburi 115 fungu la kwanza hadi 13, naweza soma baadaye, ya kwamba miungu inayoabudiwa haina uwezo wa kuwasaidia watu.
Haina uwezo, ni miungu kweli, ina mikono lakini haiwezi fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ina midomo lakini haiwezi ongea. Ina miguu lakini haiwezi tembea. Mungu akawa anaghadhabika na watu wanaoabudu miungu. Ndiposa akaruhusu uwezo wake uje apigane na nguvu za miungu, ijulikane kwa wana wa Israeli, ijulikane kwa mataifa ya kwamba yeye ndiye wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia nguvu zake na hatimaye wakajua ya kwamba kuna Mungu. Mapigo waliyaona yalikuwa ni makuu. Niseme nini basi kwetu sisi siku ya leo? Katika utumwa tuliokuweko sote kama tukiwa Wakristo, kuna mahali tumetoka. Kila mmoja amezaliwa makwao, na katika kuzaliwa mahali tumezaliwa, wazazi wetu wa kale walikuwa wanaabudu miungu. Walikuwa wamezama kuabudu miungu, wengine wakatoa kafara, wengine wakakita boma zao katika ulinzi, lakini wakaweka ulinzi huo kwa miungu. Kwa miaka tukawa katika mateso bila kujua, lakini Mungu akakusudia kuleta ukombozi, akatutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akatutafuta, na alipotutafuta akatutoa katika mapigo hayo na mateso hayo, akatusaidia tuweze kumwabudu yeye Mungu wa kweli. Na katika kumwabudu Mungu tunapata kwamba kutokana na babu zetu na wazazi wetu wa kale waliabudu miungu, wakafanya ibada kwa miungu, ya kwamba wakatuunganisha na miungu ile waliokuwa wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatuunganisha bila kujua, kwa sababu kila mmoja wetu akuwa attached na damu ya mali alikotoka. Utapata ya kwamba katika kukua kuna vitu zinapatikana katika jamii ya kwenu peke yake, kwingine havipatikani. Na kutokea walipokabidhi jamii zao kwenye miungu, basi ile miungu ikawa inatawala. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu sisi tumekuja kumwabudu Mungu na kupitia damu yake Kristo Yesu, ambaye ni damu pekee yenye kibali mbinguni, walitoa kafara kwenye miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa naabudu hawakuabudu bure, walitoa sadaka ili kuzitiisha zile miungu zifanye kazi kuwalinda. Na Mungu alipoona kwamba tutaishi katika mateso haya hata lini, akaruhusu Yesu mfalme wa falme, kwa damu yake pale msalabani akaweka ukombozi, akatutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ili kututoa katika mateso. Haijalishi walioinuka kupigana nasi wako wangapi, Mfalme Yesu ako katika enzi ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila vifungo vilivyokusudiwa Mungu atapambana navyo ili kuweza kuviondoa, ili tukapate kumwabudu Mungu peke yake. Haijalishi waliongea mambo gani, wakafunga hatima zetu, waking'ang'ana kutuzuilia, lakini kwa sababu tumechagua kumwabudu Mungu, roho ambazo zinatokana na miungu yao hazitaweza kuwa na nafasi katika maisha yetu. Kwa mamlaka ya Mungu aliye hai, anataka kuabudiwa yeye peke yake, basi tutapata kibali, atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Bwana wa vita, atapigana vita vyetu. The moment tumekwisha achilia maisha yetu kwa Mungu, basi yeye atashuka na kutupigania. Daima atakuwa katika enzi ya maisha yetu kutupigania. Haijalishi mbinu zilizoinuliwa na maadui kupigana nasi, waliweka viapo ya kwamba hatutaenda kufanikiwa, lakini kwa ajili ya mfalme Yesu tutafanikiwa. Amen. Tutafanikiwa. Kila vifungo vitakatika. Jeshi liinuke lenye uwezo kiasi gani, mfalme Yesu anainuka badala yetu kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo Bwana wa vita, naye yuko tayari kutupigania. Yuko Mungu mbinguni anayetaka kuabudiwa. Akawaambia wana wa Israeli katika Yoeli mlango wa 5 fungu lile la 4, akasema, Israeli niabuduni mimi muishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu huyu Mungu tuweze kuishi. Peke yake ndiye mwenye uwezo juu ya falme zote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uweza, hakuna mamlaka, hakuna nguvu ambazo zina kifungo zinaweza kutufinyilia kama tuko na Mungu. Kila uwezo ama kila madhabahu iliyoinuliwa iliyo kinyume na maisha yetu, Mungu anaenda kushughulikia. Baada ya kumweka mbele, sisi tutaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaishi chini ya mkono mkuu wa Mungu na uweza wake ukiwa juu yetu, tutauona ushindi. Hivyo kanisa, Mungu aliye enzini hata kupungukia, akasema vita ni vyake, atavipigana. Wewe ni kujiachilia, wewe ni kujisalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche kitu kwako ambacho useme unaweza. Hakika huwezi kitu. Hauwezi, hauwezi, ungedumu matesoni miaka yote. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu amekuja kwa ukombozi wetu. Haleluya. Yeye amekuja ili tupate uzima. Atapiga nguvu za miungu, atapiga kila utawala, ataangusha ngome, atavunja mikatale, magereza ambayo yalikusudiwa tufungie milele atayaondoa, alivyofanya katika wana wa Israeli. Leo hii Mungu ni yule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni yule, uweza na rehema zake ziko milele. Atapigana na akaweza kuona ushindi wetu. Hakuna atakayefinyiliwa hata mauti. Ndiposa Yesu alipokuja akachukua uweza wa mauti akauondoa ili tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuishi, hakuna kufinyiliwa. Uweza wa Mungu uko kwetu tunapomwabudu. Atajifunua akiwa Mungu, kung'ang'ana na kuangusha kila falme na kila uwezo ambao utajiinua kinyume cha elimu ya Mungu kutuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ulio mpango wa Mungu katika maisha yetu ataufuatilia na kuweza kuutimisha. Haitazuiliwa anga ya maisha yetu. Tutaenda kulingana vile Mungu alivyopanga. Letu tu ni kujiachilia kwa Mungu, kumwambia Mungu, niko hapa, niwezeshe Baba, na kutaka wewe, siwezi bila wewe. Atashuka mara na kukushika kwa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Hutahitaji kupigana vita hivyo. Mungu mwenye enzi atasimama kupigana na wewe, ila tu unapochagua kumpa nafasi ya maisha yako yote, ataweza kujidhihirisha na uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, msife moyo hata katika changamoto zinazoinuka juu ya maisha yetu. Yuko Mungu mbinguni wa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa hapo wakati mwingine, kila ombi aliweka kwa dustbin, kila ombi linalopelekwa kwa Mungu lina nafasi yake. Mungu atalijibu kwa wakati wake. Usife moyo. Amen. Usife moyo, simama mwana wa Mungu. Inua kichwa chako mbinguni ambapo msaada wako unatoka, naye Mungu atakujilia mara. Hajalishi uko karibu na mchungaji, hajalishi uko karibu na mtu mwenye uweza. Mungu anayesikia hata ukiwa peke yako atakuja kukusaidia katika hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga kukandamiza taifa la Israeli milele, lakini Mungu akasikia kilio akiwa mbinguni, akatumana msaada. Hata leo Mungu atatumana msaada. Usiogope kwenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kutafuta uso wake. Na ijulikane kwa wana wetu, ijulikane kwa wajukuu ya kwamba kunaye Mungu tumemwelekea ambaye atatupigania. Na kwa kutupigania sisi, ile uwezo ambao ameweka juu yetu to just trickle down katika vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Itafuata vizazi vyetu. Ikiwa madhabahu ya duniani inafuata vizazi hata vizazi, madhabahu ya Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa salama. Uweza wa Mungu utakuwa juu yetu. Watashangaa ni vipi kunafanyika, kuna kupiganiwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Washangae wanapofanya vitu zao, wacha waje wenyewe wakiri wakisema kwamba tumejaribu kumwangusha mtu hakuweza. Kunaye Mungu mwenye anatawala maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa Mungu hautaruhusu miguu yetu isogezwe. Alikokusudia kutupeleka tutaenda, lakini tunapokuwa focused na huyu Mungu, amen, tunapomrejelea basi tutapata kuishi. Hakuna uwezo utakao kinyume nasi utakayefaulu kwa mamlaka makuu ya Mungu kupitia Kristo Yesu. Hakuna ufalme ambao unaweza kuinuka juu ya mfalme Yesu ukaweza kuwa na nafasi. Atatupigania. Haleluya. Atakuwa sehemu ya maisha yetu, na rehema za Mungu na uweza wake utakuwa juu ya maisha yetu siku zote, na jamii zetu na uzao wetu wote tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Wanainuka kupigana nasi, basi watakutana na Mungu asiyesinzia wala asiyelala. Ataunyosha mkono wake wenye uweza mkubwa, aliyetikisa magereza, aliyetikisa magereza wafungwa wakatoka, aliyetikisa makaburi wafu wakafufuka. Bado yuko hai, bado yuko hai, na uweza wake uko hai kwa ajili yetu.
Usihofu mwana wa Mungu, uweza wake ataudhihirisha katika maisha yako ili atukuzwe yeye. Anastahili kuabudiwa yeye peke yake siku zote. Usiupeleke utukufu wa Mungu kwa mwingine. Daima mrudie ukamwabudu na ukamuishie, na itakuwa heri kwa maisha yako yote. Jina la Bwana libarikiwe. Tushukuru Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mfalme mwenye enzi, hajakuweko mwenye uwezo kama wewe. Hata sasa unabaki kuwa Mungu mwenye uwezo juu ya falme zote. Ndiposa jina lako ni Bwana wa majeshi. Hakuna jeshi linaloinuka kinyume nawe likapata kufaulu. Hivyo Bwana, asubuhi ya leo tumesogea mbele za uwepo wako. Asante kwa kunena nasi ya kwamba tunapojikabidhi maisha yetu kwako tuko salama. Sababisha kwamba tutaishi juu ya mambo yote. Uwezo wako Baba utatuongoza na kutupa kibali. Chochote kinachoinuliwa na maadui, kama vile Farao alivyojipanga kukandamiza Israeli, Baba uliinuka na kupigana na nguvu za Farao. Inuka daima Bwana katika maisha yetu, ukapigane. Nyoshe mkono wako wa kuume wenye uweza mkubwa Baba, kupiga ngome zote na kuziangusha. Wanao Baba, tumetamani ya kwamba maisha yetu hayatabaki yalivyo ulikokusudia, ya kwamba utatuinua, utatubariki, utatupatia uzao, utatuendeleza. Hilo ambalo ulikusudia Baba pekee natangaza likatendeke. Ulio mpango wako kwa ajili ya maisha yetu natangaza ukapate kutimia. Chochote ambacho si sehemu yako, si sehemu ya mpango wako katika maisha yetu, asubuhi ya leo Mfalme, tunatangaza kila mbinu za adui zikapate kuondoka. Mikono yote ya jeuri iliyowekwa katika maisha yetu, na tangaza Mfalme kwa mamlaka ya jina lako Yesu, kila uwezo utawanyike juu yetu, uondoke, na maisha yetu Bwana yakapate kukuabudu wewe Mungu uliye wa kweli, na kwamba utukufu wako Mfalme ukajae katika maisha yetu. Natangaza na kuamuru maisha yetu Bwana ni salama mikononi mwako kuanzia sasa, ya kwamba Bwana hatutaonekana, utaonekana Bwana wa vita ukitupigania, na utukufu wako utakuwa juu yako Mfalme, na kwamba rehema na neema yako itakuwa juu ya kila mmoja wetu, ili uogope na utukuzwe Mfalme Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tubarikiwe.